Katika kaunti ya Nakuru ambapo chama cha ODM kimemtimua mwenyekiti wake Josephat Nanok na nafasi yake kupewa mbunge wa Loima Jeremiah Lomorukai kutoka kule kule katika kaunti hiyo ya Turkana katika kongamano ambalo limekuwa likiendelea jijini Nakuru kuanzia hapo jana. Na sasa tunaelekea kwake Evans Asiba. Ni nini haswa kimejiri na kutimuliwa kwa Nanok kumepokelewa vipi na wanachama ambao bado wako katika kaunti hiyo ya Nakuru?
Hassan Mugambi, ulivyosema ni kweli kwamba kongamano hili limeingia siku yake hii ikiwa siku tu ya pili ambapo wamekuwa wakijadili masuala tofauti tofauti, mbinu za kuweza tu kuimarisha hiki chama cha ODM. Na hapo jana tuliona tu kwamba kulikuwa na viongozi tofauti tofauti wakiwemo yule kiongozi wa chama Raila Odinga pamoja na wale viongozi wote wa hicho chama wakiweza tu kujadili masuala tofauti tofauti, akiwemo vile ulivyosema ni kwamba pia mle mwenyekiti, naibu mwenyekiti wa chama hicho cha ODM ambaye pia ni gavana wa jimbo la Turkana Josephat Nanok aliweza kutimuliwa hapo jana kwa madai tofauti tofauti, akisema kwamba ameweza kuonyesha nia ya kutokuondoka katika chama hiki cha ODM, na pia masuala tofauti tofauti yakiweza tu kujadiliwa, na pengine tu kwa muda mfupi hivi tutaweza tu kujiunga na katibu mkuu wa chama wakili Edwin Sifuna aweze tu kutuambia pengine masuala tofauti tofauti ambayo ameweza kujadili katika mkutano huu wao wa baraza kuu la chama cha ODM. Ukianza tu kwa kujitaja, pengine tu wakili, tuambie ni masuala yapi mmeweza kujadili na mmeyafikia vipi?
Jinsi nilivyokueleza jana ni kwamba hili ni kongamano la kamati kuu ya chama cha ODM. Tulikuwa tunaangalia yale mapendekezo ambayo yalikuwa yametolewa katika ripoti ya jopo kazi ambalo liliteuliwa na chama kuchunguza matokeo ambayo chama imekuwa ikipata katika chaguzi ambazo zimepita na kutathmini ni kwa nini tumekuwa tukiendelea kupata matokeo ambayo yanadidimia. Kwa hivyo tumekuwa na siku mbili ambazo zimekuwa za mazungumzo ambayo yamekuwa ni ya kufana sana, na kama ungesubiri tu kama kwa dakika 10 zingine tulikuwa tayari tunamalizia yale maazimio ambayo tungekuja sasa tuweze kuwatangazia nyinyi na pia wafuasi wetu wa chama ambao wanangoja kusikia ni maazimio yapi yamefikiwa katika mkutano huu. Naam.
Hebu pia tunajua kwamba kuna ripoti kwamba naibu mwenyekiti wa chama hiki ameweza tu kutimuliwa, pengine sababu ni zipi?
Utakumbuka kwamba baadhi ya mazungumzo yalikuwa ni kuangalia vile vitengo vya chama iwapo kuna upungufu mahali popote. Na utakuta kwamba kuna nafasi ambazo zimekuwekwa katika uongozi mkuu wa chama, kwa mfano hiyo nafasi ya vice chair ambaye kwa mfano hajakuwa akihudhuria mikutano, hajaweza kuleta uzito wake kama naibu mwenyekiti wa chama katika masuala ya chama cha ODM, na pia ametangaza wazi kwamba yeye safari yake na sisi labda imefikia kikomo na angependa kujiunga na timu nyingine. Na kwa sababu tuko na kazi nzito kama chama na masuala mazito ambayo yanatukumba, tunataka tuwe na kikosi kizima. Ndio ikaonelewa bora kwamba tupate mtu mwingine kuchukua hiyo nafasi, na haswa kutoka kaunti ya Turkana, kwa sababu bado tunaamini kwamba kaunti ya Turkana ni ngome ya chama cha ODM, na tumeridhika kwamba mbunge wa Loima amekuja kujiunga na sisi kuchukua nafasi hiyo ambayo Mheshimiwa Nanok ameonyesha wazi kwamba haitaki tena. Naam.
Na pia tunajua kwamba ripoti ambazo tulikuwa nazo hapo jana ni kwamba pia mlikuwa mjadili swala la kuweza tu pengine kuleta ile niseme kwamba jopo kazi lililotengenezwa kwa minajili ya kuweza tu kupata kuleta taifa pamoja na kwa uwiano. Hebu vipi mmeweza kuzungumzia swala hilo?
Nadhani hiyo utasubiri taarifa ambayo tutatoa. Ninadhani utaridhika kwa yale mapendekezo ama maoni ambayo yametolewa na viongozi wa chama. Kwa hivyo uwe tu mwenye subra, ninakuahidi kwamba haitachukua muda wa zaidi dakika 10 kutoka sasa. Tutakuwa nje kuwasomea yale maazimio ambayo yamefikiwa na kamati kuu ya chama. Asante sana.
Haya, Hassan Mugambi, ulivyosikia, huyo ni katibu wa chama cha ODM ya wakili Edwin Sifuna akiweza tu kutuambia kimhtasari yale ambao wanaazimia tu pengine kutupa katika taarifa zao za hapo baadaye. Tutakuwa hapa tukisalia tu hapa kuhakikisha kwamba wataweza kutupa yale ambayo watakuwa wameelewana, ikiwemo tu pamoja na kumfukuza niseme naibu mwenyekiti wa chama gavana Josephat Nanok, ikiwa ni baadhi ya masuala ambayo wamekuwa wakijadili hapa ndani. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Hassan Mugambi.